Na kwa upande wa bondia Hassan Mwakinyo unamuonaje hivi karibuni akicheza pambano na Liam Smith kule Liverpool akipoteza, na hivi sasa ametangaza kwamba atakuwa na mapambano anaita boxing tour, ambayo atakuwa na mapambano ambayo ya kuwainua vijana, lakini pia yeye mwenyewe kwa nafasi yake ataweza kupambana katika mapambano hayo.
Mimi
Unamuonaje Hassan Mwakinyo mpaka hivi sasa, safari yake nzima, ni bondia namna gani?
Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye mzuri, ana renki nzuri, namba 1 kweli Afrika, namba 1 Tanzania kwenye daraja lake la kilogramu 69 super welterweight, na kweli namba 1 kutokana na yeye ndio mwenye renki hiyo. Hamna bondia mwenye renki kama Mwakinyo Tanzania hii. Mwakinyo kupoteza kwake pambano kule, watu wa Tanzania sisi wengi hatujui ngumi. Ngumi kuna matokeo matatu, kuna kushindwa, kushinda, kuna kudraw. Unaona watu hawakuridhika na sababu ambazo Mwakinyo amezitoa, lakini ngumi ukiwa nje ya ulingo wewe ndio unaziona, lakini mwenyewe ukiwa ndani ya ulingo wewe huwezi kuona makosa yako, mapungufu yako.
Huwezi kuona.
Kila Mwakinyo kwenye ile pambano yeye alianza kwa kasi na speed. Unaona, lakini yule William Smith yeye alikuwa kitu anachofanya ni kujilinda, kukwepa na kupandikiza ngumi kali moja moja. Lakini Mwakinyo viatu kweli vilimletea matatizo kwa sababu alienda miguu chini ikafenti, ameshindwa kusimama vizuri, lakini mwisho wa siku kilichomtokea anakijua yeye na akakielezea, lakini watu hawakuridhika kutokana nao washabiki. Lakini boxing ndio ilivyo, kuna kushindwa, kushinda na kudraw.
Ndio.
Mwakinyo mechi ile yeye hakuuza, amepigwa kutokana na yeye jinsi alivyojiandaa. Ile pambano alilianza kwa kasi na speed, ndio maana akashindwa kuendelea kucheza vizuri.
Sawa sawa.
Na kweli anaposema hivi viatu vimebana, viatu vinaweza vikakufinya kiasi kwamba nje kule kuna hujuma zipo, kwa sababu nje tunapokwenda hujuma zipo. Unaweza viatu vile unakuta pengine vimepigwa expel, alipoletewa vile vimepigwa expel, unaona zikakuletea matatizo. Sometimes unaweza kwenda kwenye, ukienda nje unaweza ukakuta wewe kule hauna watu, wakakuwekea hata madawa kwenye maji ya. Kwa hiyo baadaye masigari kwa mdomoni unasikia kichefu kichefu haikai.
Sawa sawa.
Umeona? Hujuma zipo nyingi.
Sawa.
Hujuma kweli zipo kwenye professional boxing. Ila sisi wa Tanzania boxing bado hatujajua vizuri. Lakini boxing ni mchezo mmoja ambao tayari inataka bondia awe na wasimamizi kwenye kona. Yaani hii mchezo wa ngumi bondia afanye vizuri kwenye kona yake inatakiwa awe na kocha, awe
Ndio.
na dokta ambayo wanaweza kumsaidia pale.
Na dokta.
Lakini sasa Mwakinyo amesafiri kwenda kule, hana mtu aina yote, yuko yeye peke yake kule.
Yeye yuko peke yake. Timu yake aliyozoea ile.
Timu yake yote ambayo yuko nayo inamsimamia akwenda nayo.
Sawa sawa.
Unaona? Na hii yote kutokana na nini? Professional boxing ngumi ya biashara. Kwa hiyo professional boxing ngumi ya biashara kiasi kwamba unapotoka hapa kwenda kucheza nje lazima ulipe kibali BMT, lazima ulipe kibali PBSC. Kwa hiyo ni biashara kati ya bondia na promoter. Ingekuwa amateur, serikali ingeweza kuwasafirisha baadhi ya makocha ambao wanawakilisha taifa lile, kwa sababu ingekuwa ni amateur.
Okay.
Kisa ni professional, unakwenda na agent au manager. Sasa management ile ambayo ilimsimamia Mwakinyo haikutia nguvu kwenye kumsimamia Mwakinyo ili aende akafanya vizuri pambano lake. Wenyewe wamwache Mwakinyo ndiye mwenye kosa lililofanyika ndio hilo.
Ndio.
Lakini kama Mwakinyo angekuwa na watu angefanya vizuri.
Angepata matokeo mazuri. Sasa. Na hivi karibuni kuna ujio wa Mo Boxing. Unaizungumziaje ikiwa kama ni bondia mzoefu lakini pia kama ni kocha? Mo Mohamed Dewji amekuja kuwekeza pia katika ngumi na hivi karibuni akifanya mapambano kadhaa kama Ibrahim Classic na mapambano mengine. Ujio wake pia una uzungumziaje kama nyinyi mabondia na walimu wa mchezo huu?
Kuja kwa Mo Boxing imeleta hamasa kwenye mchezo kiasi kwamba hata watu mtaani wanapenda ngumi sasa hivi, kwa sababu Mo Boxing imekuja, yeye tayari anataka kunyanyua vipaji.
Mo Boxing.
Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi wasiwaangalie watu wale wale ambao wanaocheza siku zote, huyu Ibrahim Class, huyu sijui Mwakinyo, sijui Dullah Mbabe, sijui Twaha Kiduku. Kuna vipaji vingine vipo. Itakiwa Mo Boxing angekuwa anapita kwenye kila klabu, kwenye kila gym, kwenye kila kata kuangalia vipaji ambavyo vilivyo vipate nafasi na wenyewe vicheze. Lakini mpaka sasa hivi ngumi za Tanzania kuna watu wachache ambao wenye majina yao wanacheza, lakini kuna mabondia wazuri hawapati nafasi za kucheza, na wanajua ngumi na wana uwezo na wanapenda ngumi.
Ndio kucheza ngumi.
Itakiwa kuwa na mifumo, wangekuwa wanapita kwenye kila klabu wanachukua mabondia wawili au mmoja wanacheza, ndio mchezo ungekuwa.
Sasa unakuwa.
Lakini unakuta mpaka hivi sasa unamsikia Kiduku kacheza Mtwara mwezi uliopita, unamsikia Kiduku tena anacheza tena Morogoro, wakati sisi tuna vijana wanatakiwa wacheze waonekane.
Okay.
Kuna nako zikiwa wanataka vijana wacheze waonekane, kuna mzazi anataka vijana wacheze waonekane. Itakiwa apite, usipengine majina.
Sawa.
Umeona?
Sawa sawa, nimekuelewa vizuri kocha, na pengine nini ambacho ungependa kuambia wapenzi mashabiki wako, lakini pia vile vile wa vijana wako ambao wanacheza hivi karibu, unawaambia nini? Huu ndio wakati wako wa kuzungumza nao.
Ya, mimi kitu kikubwa nachokwambia vijana na wadau wa mchezo wa ngumi, mchezo wa ngumi ni mchezo ambao unatakiwa nidhamu, discipline, Ya kutosha. Unasema ukiwa na discipline wewe ndio utafika mbali kwenye mchezo huu. Wanaokusimamia uwasikilize, mapromota uwasikilize, ili ufike mbali kwenye mchezo huu inatakiwa kwanza ni nidhamu. Nidhamu kwanza jitokee wewe mwenyewe, nidhamu ianzie kwako wewe mwenyewe, sio mpaka uelekezwe na mtu mwingine. Umsikilize anayekusimamia, umsikilize anayekupromote, ukae katika media uongee vizuri, ndio unakuwa biashara. Kwa mfano unakuta Mandonga ni mtu ambaye anatrend kwenye mitandao kwa sababu anajua kuongea, lakini ana watu wanamsomea kwenye mazoezi.
Mm.
Mandonga ujue anapenda ngumi, lakini huku nyuma hamna watu wanaangalia, je, Mandonga anafanya mazoezi gani?
Sawa sawa.
Wanampa tu mechi, lakini mwisho wa siku unakuta mtu anaweza akaja kwa kichaa, anapigana fight ambazo hazina mashiko.
Mm. Okay.
Anafanya tu promo, anaongea ongea tu, anaongea ongea tu, lakini si mimi hata uniamshe sasa hivi tu bana, cheza Baruku yeli, cheza na Mandonga hapa. Yaani cheza na Mandonga nampiga kwa mkono mmoja tu wa kushoto tu.
Mm.
Kwa sababu namjua uchezaji wake. Najua huyu atacheza raundi ya kwanza, pili, ya tatu. Kwa maana mimi mwenyewe natamani kutoka South Africa nije nicheze hata na Mandonga ili watu wapate burudani.
Sawa sawa. Na kijana wako Magambo Christopher ndiye alimpa jina, naweza kusema hivyo, Mandonga. Pengine hili nini aliwakatisha tamaa kuona yule bondia ambaye amepigwa anafanikiwa, lakini kwa upande wenu nyinyi jina kidogo, kwa upande wa Magambo Christopher sio kubwa kama ilivyokuwa la Mandonga.
Unajua yuko vipi? Mandonga ni bondia ambaye tayari mimi nakisema kama amekuwa mhamasishaji kwenye ngumi. Kwa maana mimi mwenyewe nafurahi Mandonga anachokiongea, anapromote boxing inapanda.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Mimi naendelea kumtengeneza bondia Magambo Christopher aje kuwa biashara, so aje tu ngumi ziko mdomoni. Mimi nataka ngumi ziwe kwenye mikono yake.
Oh. Sawa sawa.
Achukue mataji mbalimbali, awakilishe taifa, aende mbali.
Mm.
Kwa mimi sifikiri Mandonga eti anatrend kwenye mitandao ndo biashara. Ngumi ili ufanye vizuri ndio wewe unakuwa biashara, unakuwa na renki, unapigana mapambano ya kimataifa, unaendesha maisha yako mazuri. Kwa hiyo mimi ninachokifanya Magambo nataka apande. Ndio maana ukuta hata Magambo kwenye interview zake akiitwa na Azam akiongea, yeye amuongelee Mandonga. Yeye anamuongelea anataka kucheza na Twaha Kiduku. Sasa ili acheze na Twaha Kiduku inatakiwa atengeneze renki, ndio kitu tunachohangaika sasa hivi.
Sawa
Kwa bondia kila akicheza yeye anataka Twaha Kiduku. Kwa maana ili acheze Twaha Kiduku anataka afanye vizuri. Kwa mimi ninachomteni bondia yangu, lakini si target yetu tuje tucheze na Twaha Kiduku watu waone burudani.
sawa.
Kwa sababu Twaha Kiduku mimi nasema ni moja ya mpinzani kwenye kambi yangu ya Team Ndota. Yaani mpinzani kwenye mchezo sio kuiwadui.
Oh.
Kwa sababu Twaha Kiduku kashampiga bondi yangu wakati anaanza, anaweza rekodi ya cheza bondi yangu Selemani Zugu raundi 6.
Mm.
Nakumbuka miaka ya nyuma sana ilikuwa wakati Twaha Kiduku kijana alicheza na Selemani Zugu pale uwanja wa Sabasaba PTA. Alafu sasa Twaha Kiduku alicheza bondi yangu mwingine Mada Yunus Maogo akampiga raundi 7, pambano ilikuwa lina fujo na nini, lilikatwa tu.
Mm.
Hakucheza vizuri. Madauka alikuwa anampiga underbelt Kiduku, mwisho wa siku refa akana moja na moja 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 baada baada Maugo akakata pambano raundi ya 7.
Mm. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo Kiduku ni bondia mzuri, Kiduku ni bondia mwenye nidhamu. Kwa mimi najua Magambo akitengeneza rekodi akicheza na Twaha Kiduku watu wataona ngumi. Umeona? Kwa mimi kama mwalimu sasa hivi ninachofikiria bondia yangu Magambo Christopher ili apande afanyeje? Inatakiwa afanye mazoezi. Anatakiwa acheze mapambano afanye vizuri. Ndio sasa hivi tunakwenda kwenye kucheza mechi ya Juma Msumari. Huyu Juma Msumari ni bondia ambaye yuko Morogoro kule.
Mm.
Na alifanikisha pambano la Juma Msumari na Magambo Christopher ni Twaha Kiduku.
Mhm.
Umeona? Twaha Kiduku ndio kasababisha pambano Juma Msumari na Magambo Christopher lifanyike. Wao ndio kutupiga simu, tusanishe mikataba, tumekubaliana. Kwa hiyo tunaenda kule, lakini sisi tunamtaka yeye.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa mpaka sasa hivi kwenye timu yangu kuna mtu mmoja ambaye anaitwa 26 Life amejenga hosteli kwa ajili ya mabondia. Kambi itakuwa iko huko Chanika. Siku tukipata muda mwandishi na kupeleka huko na kambi yetu ambayo tunatengeneza.
Okay.
Kwa maana sisi kwenye boxing hizi na watu tayari pale washaanza kuinvest kwenye boxing.
Sawa
Wanajenga hosteli ambazo zishafika katika hatua nzuri, wanawapa vijana vifaa.
sawa sawa.
Kwa maana sisi hatujakata tamaa kwa sababu Mandonga anaongea kwenye mitandao, kuongea ni kuongea tu. Umeona? Lakini ngumi ni mchezo, ngumi sio adui. Na sisi tunafanya hichi kitu kwa ajili ya maendeleo ya taifa katika medani za kimataifa.
Tumalizie na cha mwisho ambacho pengine mimi sijakuuliza, ungependa kuzungumza, cha kuambia wapenzi wa timu Ndoto. Huu ndio wakati wako wa kuzungumza na wadai wako.
Mimi nachoomba wapenzi na wadau wa Team Ndota, tunahitaji support zenu. Tunapofanya mapambano, mwe mnakuja mnatusapoti, na vile vile huu ni mchezo, tunataka baadhi ya vijana mhamasike mfanye mchezo. Kwa maana bwana, kazi kazi.